Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12 12, hiyo ni poshu ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12.
12 mempa.
Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari.
Yes bana, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea zile taarifa, lakini pia yale mastori ambayo anafanya poa kupitia maeneo mbalimbali, kwa kupitia zile exclusive interview kale kutoka kwa watu maarufu, yote tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Moja kwa moja tumestep in mitaa ya Yombo hapa na tumekutana na moja kati ya jamaa ambaye amechukua kijiji sana kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, lakini kuna style ambayo Mnyamwenga ameona mbona kama nikitumia style hii hapa safari ya kuelekea mjini ni easy sana. So jamaa amepita na ni kama vile anamuiga msemaji wa klabu ya soka ya Simba, semaji la CAF, mshikaji anampatia sana. So ndio kitu pekee ambacho kimempatia mashabiki wengi kupitia mitandao ya kijamii kutokana na zile clip zake ambazo anazifanya. Ni sio mwongeaji sana kwa sababu Mnyamwenga yuko hapa atazungumza mambo mengi. So tumsikilize hapa kupitia Gangana Info Channel. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa yani.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kabisa, ni mwamwi mwamwi.
Okay, sasa bana, kwa watu ambao wanatazama sana clip zako kupitia mitandao ya kijamii, so wangependa kufahamu majina yako, lakini tuelezee ilikuwaje ukaamua sasa uanze hii style ambayo unaifanya na iliyokupatia umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii.
Okay, kwa majina naitwa Heriel Clemens Lumato. Na kwenye mitandao jina natumia ni Lumato Official. Na swali lako la pili umesema kwamba
Tuna style ambayo tunaitumia sasa hivi ambayo imetuleta mjini hapa. Ilikuwaje? Idea ilianza vipi?
Ile idea ya kwanza hii ya kufanya kama Ahmed Ally ilikuwa mimi nenda saluni, nilikuwa niko nyumbani. Nilipoenda saluni huwa mimi nanyoaga panki. Kwa sasa yule kinyozi akanikosea, akanichimba sana kichwani. Mimi nanyoa kama ulivyonyoa hivi mwandishi. Safi, umependeza kabisa. Kwa hiyo jamaa akanichimba sana kichwani. Kwa hiyo ili apate level ya pembeni lazima juu kwanza asawazishe vizuri. Kwa sababu mimi nirudi nyumbani, wife akaniambia mbona umenyoa sana vibaya? Yaani leo hujazoeleka jinsi nilivyokujua kama imekuwaje kwani umenyoa vibaya kinoma. Nikamwambia kwa utafanyaje? Alafu jinsi ulivyonyoa umefanya kama na Ahmed Ally. Nikasema mimi nikachukua kama hize hize. Nilipofika gereji hapa, maana niko na meeting na washikaji hawa, Festo na Kipala, niko na meeting nao. Nilipokuja hapa, piga story, piga story na nini bwana, mcheki mimi na gari yangu ina shida moja ya service joint inasumbua. Yo ikague, kukagua bwana. Hii jamaa ananiambia, Kipala ndo ananiambia, bwana mbona kama umefanya kama na Ahmed Ally hivi? Mimi nikasema, sasa kama wife ameniambia na wewe ameniambia, itabidi hapa tu mimi nifanye kitu. Tuka create basi tuweze kama press hivi tutengeneze kama Ahmed anahojiwa hivi. Tulifanya kama mzaa mzaa tu, na hizi zote walitengeneza washikaji hawa. Hizi mamaiki mabu nini wao walitengeneza. Hizi tufanye kama mic poa. Basi tukaruka nayo interview ya kwanza, ya pili tunapembea.
Goma limetembea.
Goma mwanangu, yani huko mjini mwanangu, huko mjini hapa hapatoshi. Yaani mwanangu tunaongea hizi mic zimekuja kama 50. Tunaongea mpaka tumechoka kaka.
Bana, comment vipi ambazo unakutana nazo kwa walimwengu ambao wanakuja comment? Kwa sababu kuna wale ambao wana comment sana negative, lakini kuna ambao wana comment positive. Wewe kwa upande wako ni aina gani ya comment ambazo unakutana nazo?
Mimi nakutana nazo wanavyoniambia, wewe toka babako muulize vizuri. Muulize vizuri babako, juta Ahmed ni kaka yako. Yaani hizo na sasa kuja kumtaja marehemu bwana mimi ayusho. Kwa hiyo yani hiyo hakuna comment mbaya ambazo unazipata zaidi ya kuniambia bwana mfano Ahmed Ally, afu jamaa unampatia vibaya mno, au kwa wengine wanasema au sauti sio ya kwake, wengine wanasema bwana sauti ni ya kwake, wengine bwana hamna bwana huyu bwana mwizi, wengine hamna. Yani kwa hiyo mijadiliano imekuwa ni mingi sana mitandaoni.
Bwana, kwa jinsi ambavyo unacheza, mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nakutana na clip zako nikajua hii sauti au Mnyamwenga ndo anaingiza hii sauti au inakuwa vipi hapa. Ile sauti vipi, ni ya kwako ama unaipandishia kwa juu?
Ile sauti huwa nachukua interview za Ahmed Ally alizofanya miezi mitatu nyuma, miezi minne nyuma, nasichukua. Kwa hiyo na ngazi ambazo zenye inaochekesha kidogo. Kwa hiyo nachukua na usiku nazifanyia mazoezi usiku mzima, nazifanya mazoezi kwa sababu Ahmed Ally akiwa anaongea kuna punch lazima uzijue punch zake, anavonesa, kwa hiyo zile nakuwa nafanya mazoezi usiku. Ile asubuhi nikipiga simu fundi wangu, oya tunapiga take one, tunanyoosha.
Sema unampatia sana mwanangu, kwa sababu Wewe ambavyo anafanya na mtu ambavyo atakuja kutazama atajua kwamba mbona kama hizi sauti zinaingiliana na jinsi ambavyo anafanya. So mimi ningependa kufahamu sasa hivi klabu ya Simba tunafahamu jinsi ambavyo mapito ambayo wanayapitia. Wanapita katika kipindi kigumu sana, sijui unanielewa. Na huyu jamaa ambaye unapita kupitia njia zake ni moja ya mtu ambaye mashabiki wanamwataki sana kupitia mitandao ya kijamii, sijui unanielewa. So kupitia ile sasa hivi Simba kwa katika hali mbaya, Ahmed Ally anapitia napo comment negative kwa mashabiki wa Simba, wengine wa Yanga, haikuathiri kwa wewe ambaye unapita kwenye njia zake?
Hiyo kuniathiri, hainiathiri sana zaidi sana wananiambia kwamba umekuja kutupa kushushia pressure ya mashabiki. Yaani hata Simba wakifungwa, mimi nikipiga tani yoyote ya media ya kwenye design fulani hivi ya ucheshi na nini, kwa sababu yani wewe unatushushia pressure. Kwa hiyo comment hizo ndio nyingi sana. Bwana wewe bwana, yani hata tukifungwa tunaamini tukiwa kwenye account yako tunashusha mawazo.
Okay, sasa ni kwa nini tunapita na msemaji wa Simba wakati wasemaji wapo wengi? Kuna Ally Kamwe, Dela Bosi, kwa nini tumepita na semaji la CAF?
Tumepitana kwa sababu kwanza
Kwa sababu tumefanana naye ama kuna sababu nyingine ukiachilia mbali hapo?
mimi achie na hayo yote, mimi sio mpenzi wa mpira. Mimi sio mpenzi wa mpira kabisa. Kwa hiyo nilivyoona washikaji wananiambia bwana, wife ananiambia mfano na Ahmed Ally na jamaa ananiambia mfano na Ahmed Ally. Nikasema sababu mimi kazi yangu ni videographer. Kwa hiyo nikasema basi ngoja nitengeneze, jaribu kutengeneza content inayohusiana na Ahmed Ally.
Okay, sawa, so tupo na kundi hapa, crew ambayo inakuzunguruka. So jamaa nao pia wanaonekana sana kupitia kideo pale. Ilikuwaje mpaka tukaamua kuwajoin washikaji kutengeneza hiki kitu?
Hawa jamaa nao ni wanashabikia mpira. Kwa hata sometimes tunashare ideas. Bwana, unaona tukafanya 1 2 3. Nikiongoza ndugu yangu wa Kipala hapa. Kwa hiyo Kipala anza akanitumia video ya Ahmed. Nikaisikiliza. Kwa hiyo okay. Mimi na mimi nikacheki video zingine. Kwa hiyo sisi tunashare ideas. Sasa kama mtu anashare ideas, kwa nini usimchukue mkatengeneza content ikawa moja kwa pamoja? Namchukua Kipala, namchukua Festo, namchukua mwingine, nani, tunaenda hivyo. Lakini kuchukua hawa jamaa nao wananipa ideas tufanye hivyo, kwa sababu mimi mambo ya mpira mimi sijui chochote. Umeona eh? Watu fanya hivyo. Sasa hivi bwana, oya, hata mechi ikicheza ile kama ya Azam na Simba ilivyocheza juzi kati hapa. Mimi nilikuwa sijui kuna mechi. Wa jamaa, kuna mechi imecheza fome ilikuwa susuru ile. Walishinda Simba, ishi Simba ameshinda. Kwa hiyo fanya kuna content hapa. Kwa hiyo nikaangalia bwana iko hapa amenitumia, jamaa kanitumia. Kaangalia kasikiza. Nikafanya mazoezi usiku, asubuhi nikachukua ndoo yangu ya maji, kisiketi changu nikafumua. Nikarudi.
Okay, sawa, mapokezi sasa kwa huyu mshikaji ambaye unamuiga, mapokezi yake hapo vipi?
Ni jana tu kwa kuwasiliana jana Ahmed Ally. Nilikuwa nimemcheki WhatsApp, brother anapenda anachokifanya, kama unaonaje? Yeye mwenyewe akaniambia bwana mambo vipi bwana, nilikuwa siko mtandaoni. Bwana kwanza msiache, fanyeni. Mimi nabariki, yani msio na shida, tuko pamoja. Na hata akaniuliza kuna interview amefanya hajaiona, sisi tujafanya nini? Yaani sasa jiuliza kwa nini mjafanya interview aje? Akabali ile sisi umeme na nini nini mambo ya internet kwa inasumbua kidogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe amebariki, amesema bwana nyinyi fanyeni na msiache, tuko pamoja. Akaniambia nikiinua mguu wangu hakikisha nyinyi mmeweka mguu hapo hapo. Kwa ndio hivyo sisi kwa yeye amepokea vizuri na ametuposti mara kwanza mara pili. Yaani wasiliana usiku nikamwambia ndugu zangu jamani Ahmed hana noma kwa sababu wenyewe kuna shule kana jamani atapenda watu maende bwana basi. Kwa sisi ame show love mshikaji.
Okay, sawa, pia tuliona waandishi kama Jemedari Said, mchambuzi wa EFM, naye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye aliposti kwenye ukurasa wake pale. Ukikutana na watu maarufu, watu wa soka kama wapo wanaposti, ni picha gani ambayo inatengenezwa kwenye mindset yako?
Kwanza mimi Jemedari nilikuwa simjui. Umeona eh? Alivyopost nikaangalia account yake anavyoendesha. Kwa kumbe jamani mtu mkubwa aisee. Alivyopost Jadi Hando, Jadi namjua alikuwa safi. Kumbe watu ni wakubwa. Kumbe kitu inaenda vizuri. Kwa mimi kwanza nijisikia raha. Aisee, kumbe nimepost na watu ambao wana followers milioni 2 huko. So, mimi na K si mbili kuna mtu ana milioni. Kwa hiyo nilijisikia kidogo ni auheni. Hata wanangu hapa wanavyoona kwa sababu sisi tunaposhoot hatuna mtu ambaye anatupa hela. Tunashoot si wenyewe kwa nguvu zetu si wenyewe. Tunapenda tu. Umeona? Kwa hiyo sisi tumepata ile nguvu fulani hivi. Kuna watu wakubwa wanatuposti, wanatuishi. Mimi jana nimetumiwa screenshot ya mkuu wa kikosi wa jeshini Geita. Ameweka video yetu. Mpaka nikaogopa sasa hii. Mpaka mtu mkuu wa kikosi. Kwa hiyo mimi yani inatupa moyo kwa kweli. Inatupa moyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, sawa, umetuambia kwamba ufuatilii mambo ya soka, lakini sasa hivi umeingia katika ulimwengu wa soka kwa njia nyingine.
Kupitia hii sanaa ambayo umeingia sasa, imekuhamasisha wewe kuingia sasa moja kwa moja kwenye upande wa soka?
Sana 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 sana. Kama sasa hivi naanza kuangalia ratiba za michezo imekaaje. Yaani sasa hivi nimeweza kupata ule mwamko. Kwa sababu kuna mtu ananiambia kwa sababu unafanya comedy namna hiyo, kwa lazima ufuatilie mpira. Yaani utake usitake mpira lazima ufuatilie kwa sababu umeingia huko.
Okay, sasa Tanzania kuna timu mbili shindani hapa, Simba na Yanga. So wewe tunadondoka wapi kwa muda ambao unafuatilia sasa soka?
Mimi sina timu ila kwa sasa hivi yaani unajua kusema Simba au Yanga, dof. Bwana mtangazaji, mimi sina timu unajua, ila mimi nafanya kama content tu ya mshikaji. Kwa kaja mtu mwingine wa Yanga nikaruka naye, lakini kuwa timu rasmi bado, kwa sababu bado yani ndio nimeanza kuangalia mpira. Kwa hiyo nitaangalia Simba inacheza vizuri au Yanga inacheza vizuri, nitajoin ipi moja hapa inafanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi sina timu.
Okay, sawa bana, kwa sasa hivi jamaa anasema hana timu japokuwa anamsapoti semaji la CAF Ahmed Ally kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo tumestep in mitaa yake hapa, amefunguka mambo mengi jinsi ambavyo ameanza. Sasa ni time ya kumwachia jamaa afanye sanaa yake ambayo imesababisha sisi tufike mitaa hii hapa ya Yombo. So ni time ambayo tunamwachia jamaa yetu aweze kufanya sanaa yake live kabisa. Gangana Info Channel tunakwenda kumtazama mshikaji akiua kinoma noma.
Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga.